Niwapongeze kwa hatua ambayo mmefikia kwamba bado tuko ndani ya ratiba, na niendelee kuhimiza tu kwamba tuongeze kasi kwa ajili ya kuhakikisha huu mradi unakamilika katika wakati uliokusudiwa. Kasi iwe kubwa, lakini tuzingatie viwango vile ambavyo vipo kimkataba kwenye utekelezaji wa huu mradi. Ukamilikaji wa huu mradi utanufaisha sana si wananchi wa Kigoma tu, lakini ni kwa nchi nzima, kwa sababu umeme utakaozalishwa katika hii kituo utaenda kwenye kituo chetu kikuu ambacho kinajengwa pale Kidahwe, ambacho kitakuwa kimeungwa kwenye gridi ya taifa. Sasa huu mradi utaenda kusaidia kuongeza megawati 49.5 kwenye gridi ya taifa.
Tukio tulilofanya leo ni tukio ambalo tumechepusha sasa ule mto Malagarasi kwa ajili ya kupisha ule ujenzi wetu. Kwa hatua itakayofuata baada ya tukio hilo leo la uchepushaji wa mto Malagarasi ni usimikaji wa lile tuta kuu. Ambapo tukishamaliza sasa ujenzi wa lile tuta kuu, tutakuja kufunga ile njia ya uchepushaji na maji yatarudi kwenye tuta kuu na kuanza kujaa taratibu taratibu, na maji haya yataelekezwa. Kutakuwa na ujenzi mwingine tunaita headless culverts, yani njia ya maporomoko ambapo maji yatakuwa yanapita kwenda kwenye nyumba ambapo tutakwenda kusimika ile mitambo ya umeme ambapo itakayo inazungushwa na maji yatakapokuwa yanapita na kuzalisha umeme.
Kwa hiyo mkoa wetu wa Kigoma sasa una umeme wa kutosha, una umeme wa gridi na bado tunaendelea kupeleka umeme baada ya hili bwawa kukamilika. Hivyo mkoa wetu wa Kigoma unaenda kuwa ni chanzo kikuu cha kusambaza umeme kwenye mikoa ya jirani, mikoa ya Tabora, mikoa ya Shinyanga na pia mikoa ya Katavi.